Yes, I'm in a remote area called Ibungu. This is a village called Ibungu in Mbeya region. Mbeya region is found in southern part of Tanzania, or you can call it the southern highlands of Tanzania. It's an area which receives a lot of rain. You can see greenish avocado, banana trees, and all kind of vegetation which needs a lot of rain. I'm going to see a certain guy around that place. I'm not sure if I can find him. As you know, this is a village, and early in the morning people wake up early and go to the farms. So I'm going to meet this guy. I'm not sure if I can find him, but let us go and check. My video now is not seen clear. Perhaps if I turn this direction, I am coming at this place. This is where this man is found. This man is living at this house. So I'm not sure if I can find him. As I told you that this is a village. People wake up early in the morning to participate in agriculture. It's only agriculture around this place. Okay, let us check if we can find this man. Oh, the area seems to be empty. Nobody is here. Nobody is allowed. Yes, nobody is allowed. See a big rock there, padlock. Nobody is found here. So I have to turn back. Okay, viewers, the purpose was to meet this man who is living at this place, but the man is not found. This guy is not found. Perhaps he is gone at the shamba, so I have to meet him later. Okay, I have to find him later. Oh, let me check if I've got his number. Basically I don't have his number. Perhaps I have to go and beg his number there. Okay, let us go, because I don't have his number in my phone book. Let me check his number to his neighbor. Okay, as I told you, around this place it's only agriculture. People lives depending on agriculture. They make their life out of agriculture. Okay, let me check here if I can have his number. Hodi. Shemeji, za asubuhi.
Nzuri za nyumbani.
Salama za hapa?
Nzuri, naendelea.
Salama tu.
Karibu.
Asante. Nilikuwa nimeenda kumcheki huyu bwana hapo sijamkuta. Unaweza kuona namba yake? Siku ile nilikosa muda siku ile.
Alisafiri.
Ah, kumbe alisafiri.
Eh.
Namba yake hauna?
Yuko hapatikani.
Alikuwa hapatikani?
Eh, kwenda kule kumpata kazi.
Kwa hiyo ameenda mbali.
Ameenda mbali.
Ah.
Mpaka akirudi.
Okay.
Kumpata ni kazi.
Kumpata ni kazi.
Eh.
Basi hamna shida, maana nilikuwa na shida naye kweli kweli.
Eh, mpaka arudi, lakini achelewa.
Huwa hachelewi.
Eh.
Okay. Ah, shemeji nashukuru.
Ah, karibu.
Asante, asante. Ah, mimi natoka. Na Gwarusako yuko wapi? Siku hizi simuoni.
Ameenda msibani huko ng'ambo.
Lakini yupo.
Eh, yupo.
Ah.
Hajasafiri kweli yupo.
Na mimi nimtembelee tujadiliane jambo fulani hivi.
Haya.
Jioni sasa lakini uzuri nina namba yake Gwarusako nitampigia.
Mpigia simu maana kuna msiba huko ng'ambo. Amkufa kakao mmoja sasa sijui.
Ah, Okay, kwenda ameenda huko. Haya, shemeji, nashukuru mimi natoka. Haya, asante. Okay, viewers, I was expecting to perhaps get that guy's number, but this woman told me that the place where this guy has gone has no network, or it's a place with a limited network, so it's difficult to find that man via phone. Oh, my plan has ended in vain. I had a good mission with this guy, but all efforts has ended in vain, and I have to wait till the time he comes back. I don't have any option rather than waiting. Okay. After here, I'm going at home where I'm going to have breakfast. Then I will be going somewhere. I've got my portion. I want to share with you my portion where I'm expecting to build. Okay, viewers, when I reached at home, I found no sugar, so I have to buy sugar. We have got a local shop around this place. Really a village, typical village. So I have to buy sugar at our local shop here. That is a toilet. Yes, this is Africa. Those are toilets. Okay, I have to buy sugar. We have got a local shop here, so I have to buy sugar here. Yes, I have to buy sugar here. Odi. Oh, shem, shem. Nataka sukari huko.
Aya, ngoja nije ndo
Ah, kumbe ndo unafika, ulikuwa umeenda kuhudumia ng'ombe? Aka ndo kata nyasi. Ah. Nataka sukari hapa tupate chai na sisi tuingie sasa kwenye mizunguko. Haya. Ah, kumbe ni maharage ulikuwa umeenda kuvuna.
Nataka nipike.
Haya haya. Okay, viewers. So this is our shop. This is the local shop. Do you see the area? How the area looks like? All those are beans. Sasa maharage yanaanza kuharibika na mvua.
Yanaharibika hiyo kauka hayo.
Okay, viewers, let me have sugar. Kwa hiyo vitu vinapanda bei kila kukicha. Haya maisha mpaka tutanyooka tu. Sehemu hii tutanunua mpaka shilingi 10,000 kilo. Okay, now a kilo of sugar is sold for 4,300 Tanzanian shillings. That is how we live. But that is just approximately 1.5 USD. Okay, this is our shop. Okay, viewers, I bought sugar and now I'm going back Malaba. I'm going back at home. I bought sugar and now I'm going back at home. So let me go and have tea. Then I will be heading to the place which I told you that I've got a portion, a piece of land, whereby I want to share with you. I want to share with you that piece of land. And viewers, you can advise me in the comment section. Okay.
Here. This is my piece of land, but something I want to share with you. A certain guy have made a road via my piece of land. I've got one banana here, but not in a good condition because nobody cares them. Yes, here I am. All this is my piece of land. So I wonder how can someone build a house close to the border like this one. The bundle is here. He has built this, I don't know which kind of house is this one, quite very small. This is a problem. Okay, viewers, this is my piece of land. As I told you, the weather is not clear and the video is not seen clearly, but all these stones are, I don't know, all this portion is my piece of land where I'm planning to build a house. But later it seems as if this gonna be congested. I think so, because seems like a lot of people will be here. This one has built a house, and that is a toilet, and he is not allowed. So my piece of land from here I'm standing to that big avocado. In the comment section, please tell me, please advise me in the comment section. This is how it's gonna be. Okay, we are arguing here about a load, where to construct a load so that trucks can pass when carrying these building materials. You can see that sand and stones needs to be taken there, the place where I see those burnt bricks. So that is somehow costly. So I'm discussing with this man. I think he is also a worker. If possible, we can find the owner of that place so that we can construct a road. You know, this is not the person who sold us this piece of land. This is not concerned the owner of this place, but the owner of this place, is the guy who sold us this piece of land. So we have to make a road straight from that part, that portion with the bricks, that area up to that area. So I'm discussing with this man. Kwa tunajadili na huyu bwana hapa namna ya kuweka barabara hapa.
Nafikiri ndio alikuwa anakupigia simu mwenyewe, si ndio? Mwenye alikuwa anakupigia simu mwenyewe, mwenye ndio mwenye mawe hayo. Ah.
Hapana.
Nifikiri ndio mwenye mawe, ndio maana ukaenda kuiangalia hapo.
Ndo dereva aliyeshusha.
Ah, dereva. Okay. Kwa sababu kinachotakiwa hapa watu wapatikane hapa, kinachotakiwa watu wapatikane. Tupange siku. Kwa sababu hapa inatakiwa tuje sasa sisi wenyewe hapa.
Sawa.
Hamwezi kusema kwamba eti muweke sijui vibarua. Tuchukue kamba tunyooshe, kama tutakubaliana kama ni hatua moja iachwe huku ya mtu mzima, tukubaliane kama ni hatua moja ituweke barabara.
Nyoshe. Sawa.
Alafu pia huyu mzee tutajaribu naye kuongea naye, kwa sababu hii barabara pia naye ni kwa faida yake, sio kama hii barabara haimuhusu, kwa sababu mwisho wa siku na yeye atakuja kuna nini huku, atakuja naye kujenga huku, na kama sio kujenga atakuja kuuza, si ndio?
Ndio. Ni ya kwake. Ndio.
Na kama atakuja kuuza, haya watu wa kule chini watapita wapi?
Bado watamtumikia hii barabara.
Bado watatumia barabara hii
Hata yeye malighafi zote za kwenda huko kupeleka mbolea nini shambani.
ya. Kwa hiyo na yeye mwenyewe inatakiwa tumpate mzee Manyerere tuongee naye, kama sasa mzee, sisi tunaachiwa hatua moja huku, na wewe tunaomba tuachie hatua moja huku, hatua ya mtu mzima moja, tunaomba na wewe hatua moja huku ya mtu mzima, na sisi hatua moja ya mtu mzima, tutengeneze barabara ambayo imenyooka kabisa.
Ndio. Sawa sawa. Iliyonyoka.
Yeah.
Ndio.
Na mimi sasa hivi hapa nafikiri swala inabidi nilifanyie kazi sasa hivi, huyu mzee Manyerere apatikane, huyu Toro huyu, hebu kwa sababu simu, lakini hamna shida, simu yake ipo, ingawa namba yake ipo kwenye simu kubwa, amevuka huyu, ana shida Toro, namba yake ipo kwenye simu kubwa, huyu nitampata tu, wala hamna shida.
Huyu Manyere amevuka huko ng'ambo.
Lakini wa muhimu ni huyu mzee, itabidi tumpate.
Ndio.
Aidha nitamwambia Toro kwamba sasa naomba ongea na mzee Manyerere kwamba naye atupe hatua moja huku na sisi tuachie huku, kwa sababu naye inamuhusu hii, piga garagaza.
Sawa. Ndio. Inamuhusu vizuri.
Tukitengeneza barabara kwamba atakuwa apite, sasa atakuwa anapita.
Nafuu hata kama imeenda kugoti kwenye limti kubwa.
Yaani tuashumu kwamba ianzie kwenye mparachichi pale, kwenye mparachichi pale, barabara ianzie pale inyooke hivi, kwa sababu mwisho wa siku ile mparachichi atakuja kutoro ni wa kienyeji, hata kama akitupa mpaka tu hapa hivi, tukanyosha mpaka hapa, kwamba sasa hili, kwa sababu vyovyote vile lazima likatwe hili, kwa sababu hapa ni kwenye, yani si nisemeje kwamba hii lazima itoke, yani ya gari inapopita.
Eh, nyoke. Hata eh, eh, mm, kwenye njia, sababu gari inapopiga kona huko
Kwa hiyo hata kama sio kona, hata kama tutanyoosha hivi, lazima mparachichi nao haya matawi yatoke haya hapa.
bado
Gari itapitaje hapa?
lazima yatoke
Haya lazima yatoke, na hii hapa lazima itoke. Kwa hiyo tunyooshe kabisa hivi.
moja kwa moja.
Na kwenye siafu
Eh. Mm.
si nisimama wapi?
Mama wapi huku au kuna sehemu umetoka nayo?
Lakini nafikiri, lakini uzuri itakuwa walikuwa si wengi, walikuwa wengi ningekuwa mshawasikilizia. Kwa hiyo hapa inabidi tufanye hivyo, lazima tufanye hivyo, tunyooshe kabisa hivi yeah, kwa sababu sasa hapo inaingia gharama mara mbili mbili, mawe yashushwe pale, na sasa hivi trip ya mawe, na sasa hivi trip ya mawe laki sasa hivi
Eh, sawa sawa. Eh, kusomba tena hivi natakiwa usombe tena. Eh,
tena ya kitope, labda akikuhurumia sana na kufanyia 90 au 80 kama wametoa kitope hapa
yaani hapa hawana huruma, ila 110,000 na tano.
110,000. Sasa umeona, nina mawe yangu ambayo nili
Sasa kwa mfano hapo tunawaza kwamba guta inataka itoke hapo, inaipita itapita wapi?
sasa guta tapita wapi hapo?
Tumezuia kila kitu.
Wakati wanamwaga huo mchanga kulikuwa hakuna mtu. Wakati wanamwaga mchanga naye mawe
Eh, eh, ndo wananipia kwamba tumeshamwaga huko.
walifanya upuuzi sana. Bora wangekuja wakimwaga hapa hivi.
Tena ngapaya wangemwagia kule ili angalau namna ya kusomba hapa sasa.
Yeah. Hiyo guta inapitaje hapa? Hamna njia ya kupita guta.
Hiyo atangulie mawe, kwa maana yake atangulie mawe yasombwe.
Ina maana mawe yabebe kichwani.
Eh,
Okay.
wabebe alafu guta ndo ije isombe mchanga, vinginevyo hapa ipite. Itakiwa itokee huku guta namaliza mchanga na kuja mawe.
Haipiti hapa.
Sasa kuja kufika hapa sasa changamoto.
Yaani kwa kweli ujenzi, lakini huku swala barabara mimi lilikuwa halinipi shida kwa sababu tulikuwa tumeshaongea na Toro siku nyingi sana kuhusu barabara hapa. Kwa hiyo ilikuwa haitupi nini?
Sawa sawa.
Ilikuwa haitupi shida kabisa barabara, kwamba barabara ipite hapa.
Kwa hiyo kama ni siku iwe siku gani ili nimwambie
Sasa hapa ilitakiwa yule kule naye apatikane. Hakuna mtu wa kuwatengenezea barabara.
huyu atapatikana.
Okay, apatikane, sawa.
Atapatikana huyo.
Leo Ijumaa ngapi?
Leo Jumatano.
Leo Jumatano. Tufanye Jumamosi, itabidi unipe na namba yako ya simu ya Jumamosi ndio tuje sasa hili swala tulifanyie kazi.
Jumamosi.
Yeah.
Sawa.
Tufanye Jumamosi kwa sababu hapa si ni kuchimba tu na kulaza huko, kuchimba tu na kulaza huko, kuchimba tu na kulaza huko. Yeah.
Ndio hili jamaa walisema hatuwezi kuingia huko. Tukamwagika sisi.
Okay. Maana huyu naye inabidi apatikane. Huyu anaweza akapatikana?
Huyu walisema anaweza kupatikana.
Anaweza akapatikana. Okay. Kama anaweza akapatikana wala hakuna shida.
Anaweza kupatikana.
Kule chini kule hatukuhesabu, maana kule hamna kiwanja tena sasa. Yeah.
Tuliishia kwa huyu.
Sawa sawa. Hapa inabidi tufanye tu hivi, hamna namna, sababu vinginevyo.
Ina maana hapa mimi nilikuwa narekebisha ili walete kuangalia kama pale sasa wanaingia. Sawa.
Hapa hivi. Ili mchanga umwagwe, ili mchanga umwagwe hapa.
Wapeleke mwage pale.
Okay.
Mwage pale.
Ya manake kama tupanyoka
Saa ngapi? Asubuhi.
ya iwe asubuhi.
Sawa.
Tuonane huko asubuhi ndo sasa pange tujue tunafanyaje.
Ndio.
Okay, I'm done with this area. Now I have to go home. The discussion has been done on how to have a load at this place so that, as I told you, car or trucks can pass while carrying building materials. Let me go and meet a certain guy there, with the guy who sold us this place. Let me go and check him. Sasa ngoja mimi nikamuone Tolo kwanza pale.
Haya.
Maana namsikia yupo kwake hapo anaongea.
Haya.
Muone hapo.
Sawa.
Tuongee mawili matatu. Okay, I have to go and meet this guy who sold us this piece of land. Again, this is my portion, my piece of land. I'm trying to find this person who built this house here, who built this foundation. Okay, this is the problem of buying small pieces of land. This is what is happening to these people here. Okay, with me, let me go and meet this man here. He is called Mr. Tom. This man is here. This man sold us those pieces of land. So I have to meet him. Let me check him. This guy is here. Hodi. Mama yuko wapi? Shemeji? Okay. Tolu nini nilikuwa namuona hapa au bado yupo mashambani huko? Let me check this man here. This guy was here. Seems like he has gone.
Okay. Let me switch off my camera. Okay, viewers, I was having my friend Mr. Tall here. Now I'm done with the site there. I think I have to go. Please check Mr. Tall on YouTube. Search Big Tall, Big Tall.
Yeah.
Subscribe to the channel. Search Big Tall. Subscribe to the channel. Give this guy a support. He is a new YouTuber. He is doing comedy contents. Very amazing. Please check him on YouTube, Big Tall. Subscribe to the channel. Have a good day. I'm done with that one.